Jina langu naitwa Cleopatra Michael. Nimetoka kampuni ya wazawa inayojishughulisha na uzoaji taka. Nimekuja hapa kwako wewe kama mjumbe ili kusudi kujua takwimu ya kaya zinazopatikana kwenye mtaa wako.
Mimi kaya nazo miliki na miliki kaya 10,
Mm. Mhm.
lakini kwa sababu umekuja kwa dhumuni la watu wanaohusika na kuzoa taka,
Mm. Mhm.
kati ya hizi kaya 10 bwana, na kaya zangu 3 ni tata sana kwenye shughuli, hawatoi pesa ya taka,
Mhm. Eh. Mm.
ni wasumbufu kweli kweli.
Mhm.
Kuna kwa mzee Shabani na kwa mama Isa, au watu wamekuwa gumzo.
Mm. Mm. Ah, bila shaka kwa kuwa na uzoefu na hizi kazi, nitajitahidi na fanya kazi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha wanalipa kwa wakati. Hilo lisikupe wasiwasi.
Haya, karibu bwana.
Asante.
Haya, mimi nachopenda tu niwatakie kazi njema na tutazidi kuonana.
Oh. Asante sana mjumbe.
Haya, karibu tena bwana.
Tutaonana, tutakuwa tunashirikiana kwa pamoja.
Haya, karibu sana.
Haya.
Haya.
Hizi kazi nimezoea bwana.
Hebu kwanza swali, nikupe swali.
Eh.
Hivi umeolewa?
Bwana, tuko kazini.
Subiri kwanza, unajua wewe ni mrembo.
Tuko kazini. Oi.
Wewe ni mrembo.
Na yule pale, ile pale.
Kote kwetu kote, yaani kote kote huko tunapita sisi. Ila hujanijibu swali langu. Wewe sikuiona kule na tena nimesahau mitaa.
Siwezi kusahau, mimi nishazoea hizi kazi.
Sio la kinusu. Sio poa. Yaani
Oh my God. Kaka, hebu sasa kaka. Umemtoa wapi huyu? Jambo. Hebu kaka, nina hela nikupe yaani. Sina sina. Umemtoa wapi? Basi.
basi pia nisikilize.
Nini sasa?
Wewe si mwana mimi naondoka. Wewe baki na wewe
Hebu umemtoa wapi kaka samahani? Umemtoa wapi kaka? Kaka samahani, tafuta kwa samahani, samahani.
tusijuane.
Samahani, dakika samahani.
Achana na mimi, achana na mimi, achana na mimi wewe.
Samahani mara moja.
Achana na mimi mpuzi wewe.
Tuko kazini.
Sasa basi maji jamaa.
Upo.
Oh. Jambo.
Ulikuwa tofauti.
Yaani unazidi kuwa mzuri. Aise.
Yaani Mungu wa ajabu.
Yaani.
Unaishi wapi sasa?
Mimi naishi hapo mbele hapo. Mbele ukata mkono wa kulia.
Ah, mbali kweli.
Yes, nyumba hapo.
Ona muda mrefu.
Acha nikuandikie. Ase.
Sawa, hivyo hivyo.
Basi sasa yana. Sasa wewe unaenda hivi au basi mwai yule jamaa bado anaweza kwa kaka nasi hapa.
Na hivyo. Nenda hivi ni kwa kikazi. Si tupo kazini sasa mimi na yeye.
Ah, basi mimi naenda hivi hapo kwa sababu moja. Basi aise.
Tutawasiliana basi. Yaani nikifika tu nyumbani nakupigia.
Ase.
Haya.
Usisahau basi. Ah, basi.
Kwaheri.
Ah, basi.
Haya.
Bye.
Oh, wow.
Mjumbe, habari?
Ah, nzuri, habari za siku bwana.
Salama, umetoka kutembea tembea?
Umetoka wapi huku tena?
Nimetoka kule na mwenzangu, tulikuwa tunaonekana sasa sehemu za kufanyia kazi.
Hapo siku zile ni hapo vizuri, umeolewa?
Mjumbe, kuolewa bado, lakini tunatarajia kufunga ndoa muda mrefu.
Mimi nilichotaka kusikia tu hujaolewa. Hilo tu ndio nataka kusikia.
Kwa nini?
Yesu, unajua kwani mtoto mdogo. Mjumbe anataka aishi hapo.
Mjumbe bwana, umeshaanza kuleta mambo yako kazini.
Hapana. Mbona jambo la kawaida, tuweke mambo ya kazi pembeni, sasa hivi tuzungumze mambo mengine ya msingi.
Hayo basi tutazungumza siku nyingine, sawa?
Na kuisha tumalize leo leo mama. Tunaelewana au unamuogopa mpaka na mjumbe wako?
Hapana bwana mjumbe, nipe muda bwana. Tutaongea mjumbe, unajua nachelewa.
Mpaka na mjumbe unamuogopa?
Bwana, tutaongea mjumbe, tutaongea. Kwa heri eh?
Ah. La, mjumbe nitapona kweli hapa. Ah. Haya bwana.
Mjumbe, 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 mjumbe. Sikiliza bwana mjumbe. Sisi tunachotaka bwana hela yetu. Haijalishi sijui una sungusungu mpya, sijui una zamani, tunataka hela yetu bwana.
Jamani, pesa yenu ipo, lakini kumbukeni mimi ni mjumbe na dhamana tu inayotoa pesa ni ofisi.
Lini?
Siwezi kusema kwa sababu hilo ni swala la kiofisi na mimi ni mjumbe tu nayewasimamia ndugu yangu.
Miezi mitatu, unasema miezi mitatu.
Alafu sisi inatuhusu nini? Sisi tunachotaka hela zetu.
Miezi mitatu.
Lakini pamoja na miezi mitatu, mkumbuke wananchi nao hawatoi, wanasema huko kuna matukio.
Tunakusanya wenyewe, tunakusanya wenyewe.
Tunakusanya wenyewe na hela tunakuletea.
Mnakusanya wenyewe, lakini kuna shida zenu nyinyi, mnakusanya pesa, mnakusanya na vyombo vya watu, ndio vimeleta shida mpaka sasa hivi.
Sasa ndio maana
Sasa hivi pesa haionekani.
Sikiliza bro, sikiliza mjumbe.
Sasa tusifike mbali.
Mjumbe sikiliza, haina chambali wala nini. Mimi nakupa siku mbili mjumbe. Usipotugea hela zetu, sisi sio wajinga tunaokesha.
siku mbili mjumbe. Leo jioni namba yangu tunayo
Bega la mjumbe, angalia bega la mjumbe,
Watu tuondoke bro, tuondoke, tuondoke.
na namba jamaa tunayo.
bega la mjumbe, bega la mjumbe,
Leo jioni ndio nishakwambia mjumbe, haijalishi.
Tuondoke.
angalia.
Tuondoke.
Haijalishi.
Oya tuondoke mwanangu, achana naye.
Oho,
Tuondoke.
kalaniwa. Nje ya ujumbe mimi ni baba yenu.
Tunafuatilia kule kama nilivyokuambia. Si umeona hata mwenyewe jinsi alivyo. Mazingira hayarizishi, hayarizishi kabisa. Lakini sasa tutafanyaje? Nao wote ukaongee nao. Mimi nimekuamini. Umekuja, umeniambia unataka kazi, nimekupa kazi. Mwisho siku tunafanyaje? Eh?
Nitajitahidi bosi.
Eh.
Nitahakikisha sitokuangusha kabisa. Nitajitahidi nifanye kazi kwa bidii, nitashirikiana vizuri na wewe.
Kule kote ulipita kwa wajumbe, wenyekiti kote ulipita?
Kule kote nimepita, wamenieleza changamoto na nini, na mimi nitajua namna gani ya kuishi nazo, namna gani ya kuzisolve.
Eh. Sawa, kama itakuwa mambo mengi mimi mwenyewe niingilie kati, lakini sitaki kuingilia kati kwa sababu nimekuamini.
Hapana bosi, hauhitaji kuingilia kati. Hii kazi mimi naiweza kabisa.
Unajua kwa nini nimekupa kazi? Unajua au fahamu? Nikupe siri leo.
Nipe.
Kwanza elimu yako. Umenielewa?
Ehe, na pili jinsi ulivyo, tulishaongea. Sisi ni watu wazima. Hatuhitaji kuongea mambo mengi. Hayo masuala ya kazi tunayaache pembeni. Hebu tuongee mambo yetu. Tumefikia wapi kwanza? Unajua nimekutoa kule, nimekuleta hapa hapa kidogo angalau kuna usalama, japo sio mahali pake. Inabidi tutafute sehemu tukae, tuzungumze, tuyajenge. Umefikia wapi kwanza?
Lakini bosi, nilishakueleza mimi tayari nina mwenzangu, japokuwa hatujafunga ndoa, lakini tuna mpango huo.
Nisikilize, kuwa na mwenzako, hata mimi na mwenzangu. Umri huo ndo kunaambia ndio mwenzako wa kwanza.
Mimi naona hivi bosi, mimi na wewe tubaki tu kwenye masuala ya kazi.
Kazi ni kazi mama, tutafanya kazi na mambo mengine. Hebu kwa mtu kama umeshushwa, Hebu niambie tena kwanza, nakwambia hebu achana na hiyo mambo. Unabidi umetoka shule, umepata kazi, uenjoy maisha. Wewe hutaki hivyo?
Lakini bosi, hilo swala ni gumu kwangu kwa sababu wewe ni bosi wangu.
Sawa, shida iko wapi? Ugumu uko wapi? Hebu niambie.
Hapana, sitowe.
Hata pete ya kidole huna. Pete ya kidole labda ungekuwa umeolewa ningesema basi nikuache.
Hapana bosi, tutaongea basi siku nyingine.
Mimi naomba wewe mama watoto wangu. Si unanielewa? Hilo swala mimi kalifikirie bwana. Tuache masiara. Uone mimi nimekaa pembeni hapa kwenye kiti huko pembeni, majukumu yote unafanya wewe. Uone la eh?
Haya bosi, tutaongea basi siku nyingine.
Tutaongea siku nyingine. Basi naomba na kule taarifa ufikishe.
Sawa, nitafikisha.
Nitakapokupigia simu naomba tupate majibu yote kwa wakati mmoja. Sawa? Haya, mimi naomba nikuache bwana, nikuache.
Sawa bosi. Haya, uwe na siku njema.
Haya, nashukuru. Basi naomba basi usisahau bwana mtoto, eh?
Haya, sawa, tutaongea.
Sawa. Niangalie basi kidogo. Usisahau. Sawa?
Haya.
Haya, wasalimie basi huko.
Haya.
Haya. Haya, sawa basi tunawasiliana.
Sawa.
Haya.
Mwenyekiti! Mwenyekiti! Hodi kwa mwenyekiti!
Nani?
Mjumbe.
Ah, mjumbe. Sukuma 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 mlango. Ah, mjumbe.
Mwenyekiti.
Da, bora umekuja.
Asante, asante.
Da.
Mwenyekiti, nimeona simu yako.
Eh.
Baada ya kuona simu yako bwana, nilikuwa na kazi zangu pale kabini niahirishe, maana simu ya mkubwa ni ya mkubwa tu.
Da, ni kweli huu mtaa changamoto. Sasa mimi sielewi chochote. Kwa sababu wananchi wenyewe changamoto. Yaani wananchi hawatoi hela za sungusungu. Alafu vikipotea vitu unajua kulalamika si sungusungu afanye kazi. Sisi tufanye nini? Lalamika.
Mwenyekiti, hili swala la sungusungu linaenda kunitoa roho sasa, kwa sababu limekuwa ni tatizo sugu sasa. Wananchi kwanza hawachangi pesa za kuwalipa sungusungu, hela ya ulinzi hawatoi, hela ya taka hawatoi, lakini akiamka ameibiwa ndoo zake kwa mjumbe.
Ndipo hapo mtihani. Kati. Hilo ni jambo sahihi. Yaani mjumbe wangu nakubali hilo swala.
Haya, asante mwenyekiti, asante sana.
Da, shukrani.
Haya, mimi nitakuja, ngoja nikaendelee na majukumu mengine.
Ah, karibu sana, karibu.
Haya, asante mwenyekiti.
Ah, karibu. Basi shughulikia hilo swala.
Haya mwenyekiti.
Tuandae kikao kweli.
Unajua ni mrembo sana. Unajua ninapokuwa na wewe naona kama saa yote ya kwangu. Ah, najivunia sana.
Hey! Wala chogo. Cheti budi tena kamatia.
Mambo.
Ah! Ayo kwa mkali. Uyo chogo yetu unavi chogo.
Oya, ndio na mambo yenu.
Ah, wewe.
Fatuma, tuna maongezi na wewe kidogo.
Maongezi gani?
Naye. Njoo tuongee.
Maongezi wewe tulia basi uweze kumshika.
Hey!
Hujapewa ruhusa kumshika.
Hey! Wako mwanangu unapoelewa, unafanya ndio kibao kwa leo ndio hivyo.
Kishasema hujui sasa mnaka nini?
Sasa unaongea wewe.
Wewe usigusu, unasema
Oh.
Mbona haongei yeye?
mko mnasema, mnasemaje?
Ah.
Hey!
Oya, naongea kwa mara ya mwisho.
Oya,
Mnajua.
Hey!
Umar wangu tuondoke.
Hata hajui mnataka nini?
Ah ah,
Wewe ndio hawajui bwana, mnasemaje?
Tuondoke bwana. Oya, tuondoke.
Si hawajui. Hawajui sasa mnataka nini?
Tuondoke.
Sasa mnasemaje?
unyonge huo.
Tuondoke.
Hey!
Mnasemaje?
Oh, oh, tulia.
Aishe basi watu tuondoke.
Wewe basi wacheni basi bwana, unasemaje?
Oh, tulia.
Unasemaje? Unasemaje? Nitang'oa meno pumbavu. Naambiaje nyewe na nikiwa kuja naye tena mtakuja kujua. Nyewe vipi nyewe mnamjua? Ah. Tuatuharibia.
Mwenyekiti.
Yuko.
Mwenyekiti.
Nani?
Sisi vijana wako hapa.
Ah, karibuni karibuni.
Asante.
Karibu karibu.
Ah,
Ah, vijana wangu wa kazi.
mheshimiwa.
Ah, karibuni sana vijana wangu.
Asante.
Karibuni.
Za.
Karibu. Ah, karibu.
Mheshimiwa sasa hivi.
Karibu karibu. Ah, hapa salama tu.
Vipi za? Vipi nasemaje?
Da.
Naona sikuoni hatuonani mwenyekiti.
Ehe. Unajua mambo mengi, unajua majukumu. Dawa yaacha tu. Ehe, vipi sasa hivi mambo yenu haya?
Bwana mwenyekiti, kilichotuleta hapa wewe mwenyewe unajua.
Ya.
Sisi bwana hatuna kitu na muda unazidi kwenda, utuambii chochote. Sisi tuna familia.
Na anajua sisi tuna familia kabisa.
Ndio.
Watakula nini?
Sasa vijana wangu, kama mnavyojua, hili swala linaanzia kwa wananchi wenyewe. Wananchi ni wazito kutoa fedha. Umeona? Tumetoka kuongea na mjumbe sasa hivi hapa. Miezi mitatu imepita. Tulifanya kikao cha huu mtaa kuhusu wananchi hawataki kutoa fedha. Ila hili swala tena limejirudia kama sasa tunavyoona tena. Tukikusanya mtaani hawatoi hela.
Bwana mwenyekiti, sikiliza.
Nyinyi mnakuja kutulalamikia sisi. Sawa, sisi ni viongozi.
Sikiliza bwana mwenyekiti.
Umeona, sisi ni viongozi. Na mimi tulibebe kama lilivyo. Ila tunafanyaje sasa?
Mwenyekiti, kwani anakusanya hela sisi au wewe? Sisi ndio tunakusanya hela na tunakuletea mzigo. Habari yako kutuambia si wananchi hawatoi hela. Sisi ndio tunajua na ndio tunakusanya hela. Sikiliza bwana. Sisi tunaondoka ila hela yetu tunaitaka. Yaani kesho tunapata hela
Sasa
Subiri, sasa wewe
yetu.
sikilizeni vijana wangu.
anajua sisi tulipotoka.
Vijana wangu.
Sisi unajua kazi zetu, unajua kazi zetu tunayofanya.
Tutumie busara vijana wangu. Unasikia? Mimi ni mwenyekiti, tutumie busara.
Tuone kama kipindi kile.
Umeona? Hili swala ndio kaenda kisheria. Nyinyi inaonekana sasa hizi mshapaniki. Umeona? Ile swala ndio tukae. Tumepanga kikao kingine cha mtaa. Tumeongea na mjumbe, tuje tukae kikao kingine.
Tuondoke bro.
Ila vijana wangu mimi najua, nyinyi mnahangaika.
Sasa sisi basi lifanyie kazi.
Mnakesha, ila ili swala litaisha. Yaani swala, kwa sababu mimi kama kiongozi nawaahidi swala linaisha.
Lifanyie, tutarudi kama zamani. Sawa, sisi tunaondoka.
Safari hii swala tutafanya tutalimaliza. Najua
Lakini sisi tunaondoka, lakini kaa ujue ili jambo wewe kaa unajua wewe na watu wako.
vijana wangu, ili swala mimi nawaahidini vijana wangu, hili swala linakwisha safari hii, umeona?
Sisi tuna familia. Sawa, sawa. Sisi tunaondoka.
Alijirudi tena. Sasa mimi ndio kiongozi. Na nimeshaongea na mjumbe hapa, niombe hivi aende mtaani kuwapiga tahadhari tena, kwa sababu hili swala bila nyinyi,
Sawa, sisi tunaondoka.
Oya, oya we, acha ndanda zako, sisi tunataka mawe.
bila jamani.
Ila maneno maneno sisi hatuhusu.
Jamani.
Tuondoke bro.
Haya, asanteni, asanteni.
Tulikuwepo.
Naliishi ndio swala.
Haya, asante.
Tulikuwepo.
Tuondoke.
Yaani hawa vijana wanakuja kwenye nyumba ya mwenyekiti kunipiga biti. Si wanavuta bangi. Sasa kuanzia kesho kazi hawana. Hata wakipata hela ila kazi hawana tena. Yaani vijana haiwezekani wametoka huko toka huko, sio wakishavuta, sio wamekunywa viroba, sio mfanye. Wanakuja kunipiga kwenye nyumba tena mwenyekiti kiongozi wa mtaa wanakuja kunipiga biti. Mtaona mimi. Mimi napiga tantalila nyingi.
Ah, jirani.
Eh, poa.
Vipi jirani? Kwema?
Kwema tu. Vipi?
Naona uko na hamu.
Tupo hapa tunapunga punga hali ya watu wenyewe za mvua hizi. Wewe.
Mambo
Mwambia.
mara mara wala mimi kama ili mjumbe ache. Kwa maana mjumbe nimempata kwako. Umeona? Nikaita kenge la Mbagala. Wananichungulia mpaka dirishani. Nikasema ah, nawatega tu watakuja. Kweli wakanogewa. Naona next wamenogewa na zile hela. Wakajua huyu anazo nyingi.
Ah, utakuwa binalaba.
Wewe acha.
Mtume. Yaani haifai. Hapa katoka sasa hivi rafiki yako yule mweupe mweupe, mweusi mweusi yule amepata shuti nyeupe anaitwa nani sijui.
Mario.
Mali katoka hapa sasa hivi.
Nini hapa?
Katoka kuliamsha kwa mjumbe, kaamshia na sungusungu, ndio kapita hapa kaniambia kuna dili hilo baba.
Ili gani?
Tunataka tupindue.
Nataka mpindue.
Tunawapindua wale wanaojifanya wenyewe ndio panya panya wanapita usiku. Sijui nini tukataka kupindua.
Ah, yani maana yake yani tuna change anabadilisha anakuwa sungusungu.
Sasa sichokielewa nini mwanangu wewe?
Anakuwa sungusungu.
Kwani hawezi?
Hata mimi mwenyewe, hata mimi siwezi.
Wewe huwezi. Sasa kama yule mfupi mfupi yule ana kazi gani?
Mimi yule mfupi ndo namtafuta.
Yule tumtafutie kazi ya genge.
Yaani yule mimi namtafuta.
Tutampata.
Yaani sio kumtafutia genge, namtafuta yani nikiwakamata wale halali yangu. Wanafanya mimi babu yao.
Sio ukashikwa utakuja kwenda jela bure mwenzangu, wewe achana naye.
Ah, wewe mshike. Wewe hamna.
Kweli?
Viatu.
Vitu vyenyewe ni vya mkopo vile sijamaliza hela.
Mama kwa muha.
Eh?
Unaona kopaga?
Sasa nisikope vipi?
Eh.
Nisikope mimi. Sasa mama Isa, mimi
Unaondoka. Haya bwana.
mazingira yenyewe yanitete nini?
Eh.
Kodi pale imeisha.
Hapo nasikia na pale kodi imepanda.
Kwa mimi nipandishia mwana.
Oh, jamani haya.
Poa basi. Haya haya.
Haya bwana, kwa heri.
Haya.
Mwaka huu tutakoma na mambo ya kudaiwa hela za taka na ulinzi. Mbona tunalo?
Umejipendeza mtoto. Umeng'aa. Mtoto upo muli muli. Jina nani? Acha. Hebu kwa vizuri, huko ndio sijakuona.
Kwani watu warembo mpaka mtaani. Basi ngoja nikuache muendelee. Endelea.
Sasa majina basi unafanya unajua.
Basi endelea, endelea. Mimi sina neno tena. Wewe endelea.
Na kibibi nimefika hapa nimeanza huko huko mambo mambo.
Mimi ndio maana nimesogea, nimekwambia uendelee.
Ndio sasa shida kwa nini?
Sawa? Ah, nimetulia. Nimetulia.
Tulia, hivyo hivyo.
Sawa.
Kidogo mchana.
Eh.
Shugu.
Makenge.
Mama.
Majibu anyie. Si mnajifanya wezi nyie. Endeleeni. Makenge. Wewe wale unawajua?
Hapana.
Eh. Sasa na mwana hapana.
Bwana, ongea shida yako.
Tupeane mkono kwanza.
Ongea shida yako, mimi na haraka.
Sasa tupeane mkono. Mkono nani uone mimi ni mtu mzima.
Ongea shida yako, mimi na haraka. Alafu kuna kitu kingine nimekisahau. Yaani wale sungusungu wako sitaki niwaone pale. Sitaki niwaone pale nyumbani kwangu.
Mama, shida ile ni serikali. Lakini serikali nayo mahusiano yetu visingiliane. Mimi nitakupa kile unachotaka, lakini yale masuala ya sungusungu hebu achana nao.
Sasa mimi nachana nao nakuja nyumbani pale muda wote sikata kwa amani jamani, sina hata raha.
Nitakulipa. Kama ni swala la sungusungu mimi nitaingilia, nitakuwa nakulipia, sawa? Usiwe na wasiwasi, hilo liachie mimi.
Ah. Sawa.
Kwa anayekuja kusumbua namwambia muone mjumbe.
Ah, basi sawa. Baadaye.
Haya. Haya mama tu, tuagane bwana.
Mkono tena. Bwana Mr.
Mkono wa heri.
Ongea, ongea.